Kazi ya mbunifu wa mitindo Liz Ngwane imepata mafanikio makubwa nchini Cameroon. Nguo zake zinapendeza kwenye maonyesho, lakini ukweli ni kwamba zinatokana na takataka. Vitambaa vyote vilivyotumika kushona nguo hizi vimetokana na mifuko ya plastiki, magazeti na makopo ya vyakula. Ngwane alipata wazo hilo wakati akisoma uhandisi wa mazingira. Alijifunza kwamba sekta ya nguo ni mojawapo ya sababu kubwa za uchafuzi wa mazingira, na kutumia takataka kuna faida kwake. Hana haja ya kugharamika katika kununua vitambaa.
I got materials from the surrounding and only in the house here because we also produce waste.
Ninapata vifaa vyangu kutoka katika mazingira yaliyonizunguka na hata hapa nyumbani kwangu.
We use a lot of plastic bottles.
Tunatumia chupa nyingi za plastiki, tunatumia maji ya kunywa ya chupa.
We drink water, we use a lot of plastic bottles.
Kama katika nyumba yangu pekee iliyo na watu wanne tunaweza kuzalisha kiasi hiki cha takataka, inakuwaje kwa nyumba 10 na kiasi cha takataka wanazozipeleka katika mazingira?
So I consider that if only in my household made of like 4 people can produce this amount of waste, then how about maybe 10 houses, the amount of waste they produce and send into the environment.
Ngwane anatarajia kuwaelewesha watu wengi zaidi kwamba kuvaa mavazi mazuri na kuokoa mazingira ni mambo yanayoweza kwenda sambamba.